Ndoto saba ambazo hutakiwi kuzipuuzia hata kidogo. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ndoto saba ambazo hutakiwi kabisa kuzipuuzia unapoziota. Asilimia kubwa ya watu wamejikuta wakiingia kwenye shida baada ya kupuuzia ndoto walizokuwa wameziota, na mwisho wa siku wanaishia kujuta. Nataka nikwambie, ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huitumia kuzungumza na watu wake. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Ayubu 33 na mstari wa 14 hadi wa 15 imeandikwa nukuu, kwa kuwa Mungu kunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu ajani, katika ndoto, katika maono ya usiku, usingizi mzito wajapo watu katika usingizi kitandani. Tunaanza kuona Mungu huwa anazungumza kwa njia ya ndoto. Maanake ndoto ni njia mojawapo ambayo Mungu huwa anazungumza na watu wake. Mungu anaweza kukuonyesha jambo ambalo limekaribia kutokea au linatokea. Mungu anaweza kuonyesha kwa njia ya ndoto. Kwa hiyo ni muhimu sana baada ya kuota ndoto kutambua ndoto hiyo imebeba maana gani. Leo nitakwenda kukwambia ndoto saba ambazo hutakiwi kuzipuuzia hata kidogo. Kabla hatujaendelea na somo hili la leo, nisiwe mchoyo wa shukrani. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awalinde, awatunze na awafanikishe kwenye kila jambo ambalo mnalifanya. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, lakini pia utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi sana ya kujifunza. Twende moja kwa moja tukaangalie ndoto saba ambazo hutakiwi kuzipuuzia hata kidogo, na ikiwezekana baada ya kuota ndoto hizi unatakiwa uingie kwenye maombi ya mfungo ili kuomba kuzuia yale mabaya ambayo yanakuja. Ndoto namba 1: kujiona umerudi shule. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hii ukajiona umerudi shuleni, yamkini wewe sasa hivi ni mtu mzima na una familia yako, lakini unashangaa ukilala unaota umerudi shule ya msingi ambayo uliisoma. Unaanza kujiona kabisa umevaa bukta, lakini ukianza kushangaa ulishamaliza shule kitambo. Yamkini wewe ni mwanamke unajiona umerudi umevaa sketi, umerudi shule ya primary au shule ya umerudi chekechea na umevaa sketi. Ndoto za namna hii, ukiota ndoto umerudi shuleni, ndoto hii hautakiwi kuipuuzia kabisa. Ndoto hii huwa inaashiria kukwama na kurudi nyuma kabisa kiroho, lakini pia kimaendeleo. Lakini ndoto hii inaashiria kuna roho ambayo inakurudisha nyuma. Kuna roho ambayo inakurudisha nyuma, inaweza ikawa yamkini inaweza kawa ni biashara, kazi, huduma, lakini inaweza kawa pia ni kiroho. Inaashiria kuna vitu, kuna roho ambayo inakurudisha nyuma. Kwa hiyo ni muhimu kuomba kukataa kila roho ambayo inakurudisha nyuma. Kwa hiyo baada ya kuota ndoto hii, usiishie kuhadisia watu. Asilimia kubwa ya watu baada ya kuota ndoto wanaishia kuwaelezea watu na kuhadithia watu, afu hawafanyi jambo lote. Nataka nikwambie, baada ya kuota ndoto ya namna hii unatakiwa uchukue hatua, ikiwezekana uingie kwenye maombi ya kufunga, kukataa kila roho ambayo inakurudisha nyuma, kukataa kila roho ambayo imekaa kama kizuizi inakuzuia wewe kupiga hatua. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii ukajiona umerudi shuleni, ndoto hii inaashiria kuna vitu ambavyo vinakurudisha nyuma. Ipo roho ambayo inakurudisha nyuma, inakuzuia wewe kusonga mbele. Kwa hiyo ni muhimu kuomba kukataa na kuvunja kila kizuizi au kila roho ambayo inakurudisha nyuma. Lakini ndoto namba 2, kuona kinyesi ndotoni. Ndoto ya kinyesi inaweza ikaashiria vitu vizuri, Lakini ukijiona unatembea juu ya vinyesi au kinyesi, unakanyaga kinyesi, ndoto hii inaashiria, ndoto ya namna hii inaweza ikaashiria mazuri, lakini ndoto ya namna hii ukiota unatembea juu ya kinyesi inaweza ikaashiria mabaya. Mfano, ukiota umekanyaga kinyesi inaashiria kifo. Ndoto hii inaashiria kifo, au inaweza ikaashiria mtu uliye naye karibu anaweza akapoteza uhai wake. Kwa hiyo ukijiona unatembea juu ya kinyesi, ndoto hii huwa inaashiria mauti, inaashiria kuna roho ya mauti ambayo inakufuatilia, au inaashiria kuna mtu wa karibu yako ambaye anaweza akapoteza maisha. Kwa ni muhimu sana baada ya kuota ndoto ya namna hii ukajiona unatembea umekanyaga kinyesi, ndoto hii ni muhimu sana baada ya kuota kufanya maombi, ingia kwenye maombi ya kufunga, kuzuia kila ubaya wote ambao upo mbele yako au upo kwa mtu yote anayekuzunguka wewe. Kataa ule ubaya, omba kwa kukataa, tumia jina la Yesu, tumia damu ya Yesu kukataa kila roho ambayo inakufuatilia. Lakini pia ndoto ya namna hii pia ukajiona unajisaidia mbele za watu, ndoto hii huwa inaweza ikaashiria kuna vitu ambavyo vilikuwa vya siri, ambavyo vilikuwa vimefichika, basi vitafichuka. Kuna vitu ambavyo ulikuwa hutaki watu wavione, vitu vile watu wataviona. Kwa hiyo ukijiona, yamkini labda ukajiona huko kwenye umati wa watu, umezungukwa na watu wengi, ukajiona unajisaidia na watu wanakushangaa, ndoto hii inaashiria kuna vitu ambavyo ulikuwa hutaki watu wavifahamu, watavifahamu. Kuna vitu ambavyo vilikuwa ni vya siri, hutaki watu wengine waweze kuviona, basi wataviona. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hii inaashiria vitu hivyo. Lakini ndoto namba 3, ukijiona umenaswa sehemu au umekamatwa eneo, uko trapped, umekamatwa eneo, ndoto hii huwa inaashiria mabaya. Hutakiwi kupuuzia. Ukajiona labda umenaswa eneo, umekamatwa na watu eneo, ni muhimu kuingia kwenye maombi ya kufunga na kuomba. Kuhakikisha unafanya maombi ya kufunga na kuomba, unaomba, unakataa kila roho iliyokushikilia inayokuzuia kusonga mbele kiuchumi, iliyoshikilia biashara yako, iliyoshikilia maisha yako, unaiharibu na kuisambaratisha katika jina la Yesu. Lakini ndoto nyingine, ndoto namba 4, ukiona nzi wengi ndotoni. Ukiona nzi wengi ndotoni, ndoto hiyo inaashiria matatizo. Kuna mambo hayataenda vizuri, inaweza ikawa kwenye kazi, mahusiano, ndoa, afya na kadhalika. Kwa hiyo unapoota ndoto ya namna hii, Mungu anapokuonyesha inabidi uamke na kuanza kuomba ili kuvizuia na kuvipinga visiweze kutokea. Lakini ndoto nyingine namba 5, ukijiona unazama, ukajiona unazama, ndoto hii huwa inaashiria kushindwa vita. Ukijiona unazama, yamkini inaweza kuwa ni kwenye tope, ukajiona unazama labda uko kwenye kisima unazama, ndoto hii huwa inaashiria kushindwa vita. Lakini pia ndoto hii huwa inaweza ikaashiria mtu wa karibu yako anakushambulia. Ndoto hii inaweza ikaashiria mtu wa karibu yako anakushambulia. Lakini pia ndoto nyingine ambayo hutakiwi kuipuuzia hata kidogo, ukiona nguruwe ndotoni. Ukiona nguruwe ndotoni, ndoto hii inaweza kaashiria kuumwa, magonjwa, lakini pia ndoto hii inaweza kaashiria usaliti, ndoto hii inaweza kaashiria uchafu. Kwa hiyo ni muhimu kutambua namna hiyo. Lakini pia ndoto nyingine, ukijiona ndotoni umepotea, labda ukajiona ulikuwa unakwenda sehemu, lakini ghafla ukashangaa umepotea njia, ukaanza kutafuta, ukaanza kuhangaika kutafuta njia ambayo itakusaidia kufika sehemu ile ulikokuwa unakwenda. Ndoto hiyo inaashiria unaweza ukawa umeanza kitu ambacho hautakuwa na uwezo wa kukimaliza. Yamkini labda ni kazi, umeota ndoto labda umefika eneo fulani au umeanzisha kitu fulani, ukaota ndoto ya namna hii umepotea. Maanake ndoto hii inaweza kaashiria jambo ambalo umelianza litaishia pabaya, litakupoteza. Lakini pia ndoto nyingine, ukijiona ndotoni umefeli mtihani, ukijiona labda unafanya mtihani lakini mtihani ule ukajiona umefeli, ndoto hii inaweza kaashiria kushindwa na au kupoteza fursa. Kuna fursa ambayo utaipoteza. Ndoto hii inaashiria kutokufanikiwa kwa kile unachokifanya. Kwa hiyo ukijiona uko unafanya mtihani na ule mtihani ukajiona umeushindwa, umefeli mtihani, ndoto hii inaashiria unaweza ukapoteza fursa, lakini pia kutokufanikiwa kwa kile ambacho unakifanya. Ni matumaini yangu kuna kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado huja subscribe, basi hakikisha una subscribe kisha una share link ya video hii kwa ndugu jamaa na marafiki. Tukutane kipindi kijacho, nikutakie wakati mwema na kupenda sana.